Habari za saizi Malaika?
Salama.
Umeshindaje mke wangu?
Okay, kabla sijasuluhisha ndoa yenu, kuna jambo moja nataka kujua hapa. Alex, kuna tatizo gani kati yako na mke wako?
Tatizo ni kwamba tangu nilipopata hasara kubwa kwenye biashara yangu, Malaika aliamua kuniacha. Tena aliniacha bila kujali kuwa yeye ni mke wangu wa ndoa, aliyekula kiapo kuishi na mimi kwenye shida na raha.
Hivi Alex, unasikia unachokisema? Mudi, umesikia anachokisema rafiki yako?
Ndiyo, nimesikia.
Sikiliza Alex, zamani ulikuwa una kila kitu na hakukuwa na tatizo kati yetu, kwa sababu uliweza kununulia magari ninayoyapenda na tulikuwa tunaishi kwenye nyumba nzuri na ya kifahari. Lakini kwa sasa huna chochote, unategemea mimi nifanye nini?
Lakini Malaika, hiyo sio sababu ya msingi ya kumwacha mwenzio.
Mudi, mimi sikuja duniani kuteseka. Kwanza tayari nimeshavumilia maisha ya mateso nikiwa na huyu rafiki yako kwa zaidi ya miezi 6 na sioni dalili zozote za mambo kubadilika. Kwa kweli nimejitahidi sana kuvumilia, lakini nimechoka. Nadhani huu ni muda sahihi kwangu kutafuta mwanaume tajiri atakayeweza kunihudumia.
Lakini mimi naamini mambo yatakuwa sawa hivi karibuni. Mvumilie mwenzio.
Tayari nimeshafanya uamuzi wangu Mudi, na sihitaji ushauri kwenye hilo.
Kweli unamaanisha unachosema Malaika?
Ndiyo namaanisha.
Sawa.
Hello Alex, pole sana kwa changamoto iliyotokea, lakini usijali, nina uhakika kila kitu kitarudi kuwa sawa hivi karibuni.
Asante sana ndugu yangu.
Lakini Alex, kuna jambo nafikiri kulifanya.
Unafikiria kufanya jambo gani?
Nataka nimjaribu mpenzi wangu, yaani nataka kujua kama ananipenda mimi au anapenda pesa zangu, na pia nataka kujua kama mambo yakiharibika atabaki na mimi au ataniacha kama vile Malaika alivyokuacha. Unaonaje wazo langu?
Hilo ni wazo zuri sana ndugu yangu.
Sawa kaka, ngoja nifanye hivyo.
Hakuna shida kaka, uwe na usiku mwema.
Na kwako pia kaka.
Vipi mpenzi, mbona uko hivyo? Kuna nini?
Siko sawa kabisa mpenzi. Mwenzio hapa nilipo nimechanganyikiwa.
Kwani kuna nini mpenzi? Niambie basi.
Nimefukuzwa kazi.
Imekuwaje hadi ukafukuzwa kazi?
Tangu mwezi uliopita, kampuni yetu ilikuwa ikipunguza wafanyakazi kutokana na changamoto za kiuchumi ambazo kampuni inapitia. Na mwezi huu mimi ni mmoja wa wafanyakazi waliopunguzwa.
Pole mpenzi, lakini usiwaze sana, nina imani mambo yatakaa sawa, utarudishwa kazini.
Asante sana mpenzi wangu kwa kunitia moyo, lakini kitu pekee ninachohitaji kwa sasa ni wewe kuwa upande wangu katika hiki kipindi kigumu ninachopitia.
Usijali mpenzi, mimi nipo kwa ajili yako. Bebi, mimi tayari nimeshajiandaa, naomba pesa nitoke.
Unataka pesa ya nini mpenzi?
Nataka pesa ya shopping. Si unajua kila Jumamosi ni siku yangu ya kufanya shopping ya nguo, au umesahau?
Lakini mpenzi, si nimekuambia kwamba nimefukuzwa kazi?
Ndiyo, najua umefukuzwa kazi, lakini si tuna akiba benki?
Kwa hiyo kama tuna akiba benki,
Nipe pesa zilizopo kwenye akiba yetu nikafanye shopping.
mpenzi, akiba yetu inapaswa kutumika kwenye mahitaji ya muhimu na sio vitu vya anasa.
Kwa hiyo unamaanisha shopping yangu sio muhimu, si ndio?
Sijamaanisha hivyo mpenzi, ila swala la kununua nguo kwa kutumia akiba yetu sio jambo linalowezekana kwa sasa.
Mudi, hakuna kitu kinachopaswa kunizuia kufanya shopping yangu. Hivyo naomba unitumie pesa kwenye akaunti yangu mimi niondoke.
Samahani mpenzi, siwezi kufanya hivyo.
Mpenzi, tangu nilipokuzuia kwenda shopping, umekuwa ukinipuuza kwa muda wa siku 2 sasa.
Ndiyo nakupuuza kama jinsi wewe ulivyonipuuza shopping yangu. Kusema kweli umenikera sana Mudi kwa kuninyima pesa ya kwenda kufanya shopping.
Naomba unisamehe kwa kukukera mpenzi wangu, ila naomba utambue kuwa nimefanya hivyo ili kulinda akiba yetu, kwa sababu shopping zako huwa ni za gharama kubwa sana, na kwa wakati huu ambao sina kazi itakuwa ngumu kwangu kumudu hizo gharama. Ndiyo maana nilikuzuia kwenda shopping.
Sawa, unajua nini? Kwa kuwa huwezi kunipa pesa za shopping, basi naomba unipe pesa kidogo nitoke out na marafiki zangu.
Kwa kweli mpenzi wangu, siwezi kukupa pesa kwa ajili ya starehe, maana hiyo akiba ikiisha kabla sijapata kazi nyingine, maisha yetu yatakuwa magumu sana hapa ndani.
Kwa hiyo huwezi kunipa pesa ili nikafurahi na marafiki zangu, si ndio?
Sio hivyo mpenzi wangu, ila kwa sasa tunatakiwa kupunguza matumizi yetu kwa sababu hii pesa tulionayo inatosha kujikimu tu.
Oho, tunatakiwa kupunguza matumizi yetu, si ndio? Kwa hiyo Mudi unataka mimi niteseke kwa sababu tu umefukuzwa kazi, si ndio?
Hapana, sio hivyo mpenzi.
Sio hivyo ni nini?
Sikiliza mpenzi wangu, nakuahidi nikifanikiwa kupata kazi nitakupa pesa za shopping, pesa za kutoka na rafiki zako, yaani nitakupa chochote unachotaka, ila kwa sasa naomba univumilie.
Unajua ni nini Mudi? Baki na hiyo akiba yako. Mpenzi, kuna kitu nataka nikuambie.
Kitu gani?
Samsung wametoa toleo jipya la simu.
Sawa, lakini hiyo taarifa ya Samsung kutoa toleo jipya ina maana gani?
Bebi, unajua kabisa ninachomaanisha hapa. Maana kila toleo jipya la simu linapotoka huwa unanibadilishia simu yangu. Kwa hiyo nataka hiyo simu mpya ya Samsung.
Jamani mpenzi, mbona kila siku unakuja na jambo jipya wakati nimeshakwambia sina kazi kwa sasa na pesa iliyopo ni kwa ajili ya kujikimu.
Unajua ni nini Mudi? Sitaki kusikiliza hizo porojo zako kabisa. Kwa sasa naomba uinuke hapo katafute pesa, kwa sababu usipofanya hivyo nitaenda mwenyewe kutafuta pesa kwa namna yoyote ile.
Utaenda kutafuta pesa kwa namna yoyote ile? Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Namaanisha kwamba kama huwezi kutimiza mahitaji yangu, kuna wanaume 1,000 huko nje wanaweza kunifanyia hivyo.
Lakini cha usiku, nilidhani tunapitia kipindi kigumu pamoja.
Samahani sana Mudi, mimi sipitii kipindi chochote pamoja na wewe.
Bado sikuelewi cha usiku.
Oho, hunielewi si ndio? Nisubiri hapo, utanielewa muda si mrefu.
Kwa hiyo mpenzi, umeamua kuniacha kisa sina kazi?
Sikuachi wewe Mudi, bali ninauacha umaskini uliotawala kwenye maisha yako.
Wow.
Vipi, mbona unapiga makofi? Umeanza kuchanganyikiwa?
Hapana, mimi wala sijachanganyikiwa, bali nimefurahi kujua kwamba hukunipenda mimi, bali ulizipenda pesa zangu.
Kwa hiyo kama umejua.
Unajua cha usiku, mimi nilikuwa na kujaribu tu, na ninasikitika kukufahamisha kwamba umefeli vibaya mtihani niliokupa. Ukweli ni kwamba sijapoteza kazi yangu.
Nini?
Unamjua rafiki yangu Alex?
Ndiyo namjua.
Sasa Alex alipitia hali kama hii na mke wake akamwacha. Hivyo nikaamua nikufanyie hili jaribio kabla sijakuoa ili nijue utakuwa mwanamke wa aina gani.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hukufukuzwa kazi?
Hapana, mimi sijafukuzwa kazi.
Wow, basi mpenzi, njoo nikukumbatie.
Simama hapo hapo.
Unajua nini mpenzi, ngoja kwanza nirudishe mabegi yangu ndani.
Hakuna haja ya kurudisha mabegi yako ndani.
Kwa nini mpenzi?
Kwa sababu wewe sio mpenzi wangu tena. Haya, toka nyumbani kwangu.
Sasa bibi, ukinifukuza mimi nitaenda wapi?
Nenda kwa wale wanaume 1000 uliosema wanaweza kukuhudumia.